Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Wanafunzi wanne wa shule za sekondari nchini Tanzania wameondoka leo kuelekea Afrika ya Kusini kushiriki mashindano ya hisabati maarufu kwa jina la PanAfrica Mathematics Olympic yatakayozikutanisha zaidi ya nchi 20 barani Afrika. Akizungumza wakati wa hafla ya kuwaaga wanafunzi hao, mkurugenzi wa shule za Feza ambao ni wadhamini na waratibu wa safari hiyo, Ibrahim Yunusi, anaeleza.
Leo tunawaaga, wanakwenda kwa ajili ya mashindano ya kimataifa ya hisabati kwa ajili ya mashindano yanayoitwa Pan African Mathematics Olympiad yatakayofanyika South Africa, na kesho yanaanza mpaka tarehe 7 mwezi wa 4. Hawa ni watoto wetu kutoka shule za serikali na zisizo za serikali. Kuna wanafunzi kutoka Kilakala, Feza, Ilboru, Shamsia wapo wanne. Sisi kama Feza kwa kushirikiana na Chama cha Hisabati cha Tanzania na kwa mwongozo wa wizara yetu ya elimu tumewatafuta hawa watoto kwa taifa nzima wafanye mtihani, na hawa ndio walioibuka videdea. Kwa hiyo tumekuwa nao, tunawatrain kwa ajili ya haya mashindano ya kimataifa na tumewasponsor ili waweze kutuwakilisha kama Tanzania.
Amesema Tanzania sasa inaelekea katika uchumi wa viwanda, hivyo akatoa wito kwa wazazi nchini kuwahamasisha watoto wao kupenda masomo ya hisabati na sayansi.
Tunaomba tu wazazi waongeze msisitizo, wawape motisha watoto wetu kusoma masomo ya hisabati, sayansi, kwa sababu na nchi yetu ndio tunaelekea katika uchumi wa viwanda. Hawa ndio taifa la kesho, na tunaamini mashindano kama haya yatazidi kuwapa hamasa waweze kujikita katika haya masomo na waweze kufanya vizuri na waweze kutengeneza future iliyo nzuri.
Na hapa watoto waliopata fursa ya kushiriki mashindano hayo wakaeleza.
Ninajisikia mwenye bahati sana kupata nafasi hii kwa sababu najua itakuwa kama motisha kwa wanafunzi wengine ambao wanaendelea na elimu yao, hasa hasa kwa upande wa elimu ya shule ya O-level. Na ninaamini hasa kwa wasichana ambao wanaona kwamba hisabati ni somo gumu sana kwao, hii itakuwa ni motisha kwao kwamba sio kwamba wasichana hawawezi, lakini wote kwa ujumla tunaweza.
Tumefadhiliwa na Feza na washukuru sana Feza kwa kunifadhili. Na tunaondoka leo, tunaomba Mungu atusaidie na tunatumaini kwamba tutaenda kufanya vizuri na kuwakilisha nchi yetu. Ni tumaini letu kwamba tutawakilisha Tanzania vizuri na tunaenda kufanya vizuri.